Zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Ila mume wako kimya huo.
Umenitisha kwanza, mume wangu kafanya nini tena?
Jaribu kumuuliza Brian ni nani.
Usicheze game na mimi. Take care.
Kaka, kuna shida?
Mind your business, brother.
Brian, hapana. Naomba unisikilize. Tafadhali naomba unisikilize. Nimekwambia naomba unipe nafasi mimi nikae na wewe kwa mbali kwa muda.
Sheila, najiuliza maswali mengi sana. Nakaa nafikiria lakini sipati majibu. Najua unajua nini maana ya kupenda. Nimekupa nafasi nikakwambia naomba unionyeshe nyumbani kwenu, nikajitambulishe. Ukaniambia tusubiri kidogo. Nimekaa na wewe nikuonyeshe kila namna upendo, kwamba mwanamke anapendwa vipi. Lakini naona uelewi. Sasa sijui Sheila nikupende vipi. Haya sasa unataka kukaa mbali na mimi. Unataka kwenda wapi? Unataka kuondoka Tanzania?
Sina maana hiyo. Brian, si unanipenda mimi? Eh?
Ndio inafahamika wazi.
Kama kweli unanipenda naomba unisikilize. Na kuomba kama kweli unanipenda kutoka moyoni, nisikilize. Kwa muda tu, kwa muda nitakueleza lakini sio sasa hivi.
Sababu ni nini? Sababu ni nini? Hapo ndo unaponichanganya wewe. Uzuri wa maisha, uzuri wa mapenzi, uzuri wa kila kitu ni kumweleza mwenzio ukweli kwamba mimi Brayo siwezi kukaa na wewe kwa muda huu. Lakini sababu ni nini? Sababu ni 1, 2, 3, 4, 5 mpaka 11. Umeelewa? Mimi nakuwa naelewa.
Brenda, siamini.
Siamini.
Siamini kama umenikubalia ombi langu.
Bana.
Asante. Asante sana, nashukuru.
Nataka nizae mtoto mweupe.
Yaani
Mtoto atakuwa kama babake mweupe.
nitashukuru. Yaani ilikuwa kila siku nafanya kuota kabisa, labda umenikubalia, umenikubalia. Lakini kweli umenikubalia kabisa Brenda.
Ah, Mungu Carlos wewe.
Nilikuwa nakosa usingizi kila siku nasubiri jibu lako. Lakini nashukuru umenikubalia mpenzi wangu. Yaani nikuahidi kitu. Chochote utakachotaka kutoka kwangu.
Mfano?
Yaani chochote unachohisi kuniambia, niambie.
Nataka Vogue Sport.
Nitakupa ya kwangu.
Ah, nataka gorofa. Ndio, sio mimi niseme chochote. Gorofa.
Unajua wewe ndio utakuwa mama mtoto wangu.
Hata unaponiambia kaa pembeni, nakuwa nakaa nikikaa najua kabisa Sheila wa kwangu namsubiri, lakini unaniambia tu tusubiri, tusubiri, tusubiri. Unataka nini Sheila? Niambie, unataka pesa? Unataka manyumba? Unataka magari? Shida yako nini Sheila?
Nielewe basi.
Mbona wewe mtoto mzuri sana Sheila?
Najua hilo, naomba unielewe. Sikia. Brian, nisikilize. Sawa? Nisikilize mpenzi wangu. Mimi najua hali ulionayo. Lakini naomba unisikilize, sawa? Ni kwa muda tu, yani kwa muda tu kwamba sitakanyaga kwenye hii nyumba. Umeona?
Roho inauma lakini Sheila.
Najua mpenzi wangu, najua hilo, sawa? Lakini ni kwa muda. Sawa? Hivi unafikiri mimi naweza kuishi mbali na wewe kweli kabisa? Siku mbili tatu, lakini nitafanya nini? Ni kwa sababu na sababu zingine nitakwambia baadaye, sio sasa hivi, sawa? Sawa. Usinune basi. Sawa, cheka. Cheka, yaani ukicheka mimi ndo nafurahi. Sasa ukinuna hivyo cheka. Mimi nataka nione meno, cheka. Hivyo.
Twende ndani basi, kwa ndani.
Na wapi? Tutaongea kwenye simu, sawa?
Twende ndani, kwa hapa nitaomba kidogo.
Amna. Sikia Nikwambie, mimi nawahi hapa nilipo, nimetoroka nyumbani, baba yupo, nenda namuwahi. Sawa?
Na kama utakuwa mama mtoto wangu, nakuahidi ukiwa na tatizo lolote, shida yoyote, hata ukitaka gari kama unavyosema, nitakununulia gari.
Sasa una mke?
Ikiwezekana hata hapa nitakuhamisha.
Kwa nini unafikiri mimi na shida nini? Na shida wewe.
Unataka gari?
Nakutaka peke yako.
Nitakupenda na kama nilivyokuahidi nitakupenda. Nahisi kama tayari, yani nahisi kama
Ah, bwana hamna bado. Alafu sasa ole wako. Usipe mtoto wa kike. Takununia mtende ndani.
Sasa unachagua yote, si mipango ya Mungu.
Mimi ndo nataka wa kike sasa, afu afanane na babake. Twende huko ndani.
Brother. Brother.
Yaani hakuna kitu kina ambacho kinaumiza moyoni kama mapenzi.
Nah.
Mkukila. We ni Bili au Mkukila?
Kwa hiyo umelewa brother.
Sheila anaumiza moyo yangu.
Brother, umefikia hatua ya kulewa kwa sababu ya Sheila? Yeah?
We ni mdogo tu, umejua kitu kimoja kwamba mapenzi ukija kujua utajua anaumiza vipi.
Ah, brother bana.
Sio ni mdogo wewe Bill.
Ah. Brother, kuna vitu vingine ni wewe mwenyewe kuvitaka au kuviamua kufanya. Kulewa na mapenzi ni vitu viwili tofauti. Sasa ukishalewa ndo nini? Ndo ushafumbua tatizo? Tena mimi brother umeniacha hoi, inafikia hatua kabisa brayo. Yaani brother, kwa hatua ya kunywa pombe na kulewa hivi kwa sababu ya mawazo ya Sheila.
Mkukila we mdogo ujue.
Nah.
Ujui gharama ya mapenzi. Mimi kwa upande wangu Sheila iko nampenda sana.
Brother, brother.
Umeona? Lakini
Sasa mimi nikuombe kitu kimoja.
Carlos, mume wangu, maisha haya kununiana mpaka lini? Hmm? Unakaa na wewe unakaa kimya, unapita hivi kimya, tutanuniana mpaka lini mume wangu? Hmm?
Mimi siwezi kuongea na wewe kwa sababu hauko sawa.
Carlos, sio kwa staili hiyo. Kumbuka wewe ni mume wangu, nitaongea na nani humu ndani zaidi yako wewe?
Kwa hiyo unatambua kwamba ni mume wako, lakini unanionyesha kama si mume wako, si ndivyo?
Hapana, sina maana hiyo.
Mimi nataka utambue zaidi kwamba mimi ni mumeo, sawa? Na utakapobadilika na mimi ndo nitabadilika na ndo nitaongea na wewe, sawa?
Carlos, samahani
Samahani hiyo ya nini?
kama nimekukosea
Ulijui kosa lako?
mume wangu. Hata kama nimekosea, lakini sio kwa jinsi hii.
Kwa hiyo
Napika huli, na kukaribisha chakula hutaki, nikifanya hivi tofauti na kuomba nisamehe mume wangu.
chai tu inanitosha mimi.
Nahitaji amani.
Kama ungekuwa unahitaji amani, ungebadilika na ungeonesha kuwa mimi ni mumeo.
Usikubali hisia za mapenzi zikuendeshe. Kwa kiburi utaishia kufeli. Kwa sababu kamwe waungwana huwaga wanachukua maamuzi sahihi katika majambo magumu. Na ni wakati sahihi wa wewe kuamua unatakiwa ufanye nini, lakini sio kunywa pombe ni kadhani suluhisho.
Wewe Mkukila ni Bili, sijui najiita jina yako. Mimi nachoona kwamba saizi ni muda wangu wa kupumzika.
Ngoja nini nikapumzike ndani.
Brother, mimi umenisikitisha kufikia hatua hiyo. Yule mwanamke wa juzi tu umekutana naye hapa brother. Unakubali kweli ya kuendesha katika hisia zako?
Sasa ndafanya nini sasa? Mimi nimekuja Tanzania, nimezunguka na wanawake bengi tu, lakini sasa kama nakuja nafanya hivyo sasa, mimi nifanye acha nilewe tu pombe, nitafanya hivi sasa.
Itafika kipindi brother unaweza. Brother, mimi sitaki ulewe kwa sababu najua mwanzo wake utakuwa mbaya kwako. Na mwisho wa mapenzi siku zote ni ugomvi, na mwisho wa mapenzi ni vita. Ni watu wachache sana wanaoishi wakamaliza mapenzi kwa amani, ni wachache sana brother.
Acha tu nini ndani.
Brother, umefikia hatua hiyo kweli brother? Ama kweli penzi ni kitendawili. Sheila kashaanza kukuchanganya Brian. Sheila.
Lakini wewe dharau zako na heshima yako ilivyoshuka sasa hivi, unajiona kwamba wewe umemaliza kabisa. Unashindwa kuniheshimu hata mimi.
Sina maana hiyo.
Unashindwa kuiheshimu hata familia yangu.
Carlos. Sio hivyo, hatuendi hivyo mume wangu.
Patra, badilika. Usiyafanye mapenzi yetu humu ndani yakawa kama vile ya paka na panya. Usipobadilika, tutaendelea kuishi hivi hivi humu ndani. Na kama nilivyokuambia, ufanye vile vile nilivyokuambia, ndio utaweza kuongea na mimi. Kama uwezi, basi uendelee kukaa kimya na mimi niendelee kukaa kimya.
Kwani wanifanyia hivyo? Inakuwa kama vile mimi sina thamani au mimi sina ndugu.
Ndugu unao na thamani yako ipo kwangu, lakini wewe ndio unasababisha thamani isiwepo kwako. Kwa ukitaka thamani yako irudi kwangu, badilika.
Naomba tuyamalize haya.
Nimaliza.
Yaani hakuna kitu ambacho kinanifurahisha kama hii. Kila nikiziangalia hizi pete nakuwa nafurahi sana. Sasa siku ile eti Sandra, umekubali kuolewa na Dr.
Jamani.
Lucas? Ndio, nimekubali.
Alafu unanigeza sauti yangu. Kwa unanigeza.
Unajua, yani nilifurahi sana. Nilifurahi kwa sababu ulionyesha msimamo na kwamba wewe ndio mke halisi wa Dr. Lucas.
Ni kweli.
Unajua katika maisha unajikuta unakuwa na wanawake wengi au unakuwa na wanaume wengi kwa sababu tu Mungu hajakupa chaguo sahihi.
Ya, ni kweli.
Kwa hiyo Mungu akisema chaguo lako ni hili, huwezi kuhangaika tena. Eh?
Nimefurahi mume wangu.
Mimi hunishindi, nimefurahi zaidi yako kwa sababu najaribu kuikumbuka mwanzo wa mapenzi yetu. Tulipooana tu ilikuwa inafika hatua hata nyumbani hatupiki, wakati mwingine tunaamua tu tuende sehemu fulani tukale. Naweza nikajifanya siku hiyo bana mimi sina hela, unasikia nitalipa.
Lucas taki. Ah.
Kweli, lakini sasa hivi tumekuwa kwenye mlolongo wa mawazo.
Yeah.
Na moja ya vitu ambavyo vinanifanya niumie sana ni wewe mke wangu. Mimi kama mwanaume naweza nikapambana, yani nikafanya chochote, nikaleta vurugu, nikafanya nini, lakini nasema ninapoleta vurugu, ukishakuwa mume wa mtu au mke wa mtu, kuna namna unatakiwa uishi.
Ni kweli.
Huwezi kuishi kwa vurugu, huwezi kuishi kwa maneno, eh? Sasa alafu sisi wasomi, unapoishi kwa maneno na vurugu kidogo inakuwa sio nzuri. Lakini njia pekee ambayo tunatakiwa tupambane nayo kwanza ni mimi na wewe kuaminiana.
Mbona mimi nakuamini mume wangu?
Naamini hilo. Unaniamini sana.
Nakuamini Lucas wangu.
Najua. Unajua zama hizi sasa hivi ukiona mwanamke ambaye simu yake haina password, mwanamke ambaye anaweza akakwambia mume wangu nenda na simu yangu utakuja baadaye, huyo mwanamke unatakiwa umwamini sana, na kama bado hujamuoa unatakiwa kuoa siku hiyo. Sasa mke wangu mimi simu yako nini chochote eh?
Sina madhambi mimi.
Hapana, kwa kweli huna. Katika hilo tu mimi nakusifu.
Asante mume wangu.
Ya, lakini tunatakiwa tujipange kwa sababu tuko kwenye wakati mgumu.
Ni kweli.
Wakati ambao kama mwanaume siwezi kusema kwa sababu nitakuwa namtisha mke wangu. Lakini kama mwanaume natakiwa nipambane, alafu ubavu wangu ambaye ni Sandra peke yake, hakuna mwingine duniani, anatakiwa yeye anisaidie. Kwa mfano, kipindi hichi ni kipindi ambacho ni kuombe tu uache mazoea na mtu anaitwa Diana. Bas, ukifanikiwa hilo na kuhakikishia kutakuwa hakuna matatizo kwenye ndoa yetu.
Mimi wangu nimekuelewa. Na hivi ile siku mlikuwa mna mazungumzo gani hasa na yule msichana?
Usingeuliza hilo swali mimi ningeshangaa sana. Kwa sababu moja ya swali gumu ambalo nafikiri liko kwenye kichwa chako ni hilo. Diana siku ile hakukuwa na jambo lolote la msingi ambalo anaweza kusema bwana hawa watu wamekutana kuna jambo wanazungumza. Mimi nilikuwa nje. Unakumbuka siku nilikwambia mimi kazini sije. Baadaye ukanipigia mume wangu nimekumisi nahitaji uje, nikawasha gari nikasema nije pale nizunguke zunguke angalau nikupe company baadaye niondoke kwa sababu nilikuwa nataka nipumzike siku ile. Sasa nimeingia, Diana sijui alikuwa amefuata nini lakini nikamkuta yuko pale. Ghafla akaanza, Lucas nahitaji kuongea na wewe. Nikamwambia kuna jambo gani? Ah, kuna kitu tu nataka niongee na wewe kama sekunde mbili. Nimeingia ofisini naye akaja akakaa. Unaelewa? Basi nikawa nimeachana naye mimi nikatoka nikamwambia bana basi nikaondoka. Sasa nimekuja sasa baada ya kukuaga sasa ngoja niende zangu Kiota. Unajua kama kawaida yangu napenda kwenda Kiota hapa Kiota nakuja napumzika tu na nini. Napumzika huyu. Huyu mwanamke vipi? Anakaa tu na wewe unakumbuka ukaniambia bana nikitoka kazini nakuja kukujoin nenda kwanza mke wangu nimeshasema mpaka mke wangu naona akili yangu hiyo. Sasa nenda mume wangu kapumzishe akili. Sasa nimekuja napumzika unakuja ndio unatukuta pale. Hana lolote analoliongelea pale, hakuna chochote kwamba labda kulikuwa kuna mada yote ya msingi, hamna, ni kuvuruga tu.
Yaani Lucas, nafsi yangu yani kwa nimeumia sana kumkuta yani yule msichana pale mmekafu, hamna hata wasiwasi. Nilikuwa nimeumia sana.
Unajua?
Lakini mume wangu anyway, yule msichana mimi namuonaga yani vile kama ni mnafiki, unajua eh?
Nikwambie kitu sana.
Mgombanishi.
Sana. Nikwambie kitu mke wangu. Unapogundua unaishi na mnafiki, dawa ya pekee sio kukaa naye mbali. Ni kukaa naye karibu, lakini mawazo na akili yako weka mbali.
Nimekuelewa mume wangu, ondoa shaka.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Yaani hapo nilikuwa nataka nikupigie hivi nikuulize umefika wapi.
Niambia haraka haraka kwa sababu nina kazi nyingi za kufanya sasa hizi Mkukila.
Sasha, na kikao kikubwa na muhimu, na maana nilikuomba tukutane sehemu tofauti na vile ambavyo tumezoea kukutana kila siku.
Si ndio nimekuja hapa tuongee bosi yaishe. Maana hapo utaanza kuzunguka zunguka ninavyokujua utaenda magharibi, mashariki na kati njia ndio hii hapa sasa tushafika.
Sawa, basi ni hivi. Kitu ambacho nimekuita hapa, naomba ushirikiano wako wa hali wa juu sana. Na mpaka nimefikia hatua hii ya kukuita tena kwa mara ya pili, basi jua kabisa nina tatizo na nahitaji msaada wako.
Nakusikiliza.
Sasa hizi maisha yangu kidogo yanayumba.
I say pole sana. Yaani hali ni ngumu Mkukila. Mpaka wewe kiasi wewe unasema leo maisha hali ngumu. Kwa kweli hali ngumu.
Ndio ujue sasa. Na nikasema na idea ile ile ambapo mimi na wewe tutapata hela nyingi sana.
Ndio.
Brayo ameingiza pesa nyingi sana. Na ninavyokuambia kama tutatumia muda wetu vizuri, mimi na wewe tutakuwa matajiri.
Nenda kwenye point sasa.
Ndio huko napoelekea. Yule binti ambaye yuko naye siku zote naona anatumia pesa vibaya, afu anashindwa kuzingatia kile ambacho kimemleta pale.
Kwa hiyo leo unaona broiler ndo anatumia hela vibaya eh?
Vibaya sana.
Mi Sasha niko mtu muhimu eh?
Yaani tena nikwambie hapana, tena nikwambie tu ukweli kwamba mimi mwenyewe najuta hata kwa nini Brayo yuko na yule binti Sheila.
Na bado utakumbuka sana Mkukila. Kwa hiyo sasa kwa nataka tufanye nini?
Issue ni kwamba Brayo, kama utafanikiwa kumbebea ujauzito, mimi na wewe ni matajiri.
Kama nikifanikiwa?
Kubeba ujauzito wa Brayo.
I say my dear, kwa hilo bado upo wrong. Yaani mimi nikajua Mkukila umenitoa huko, umeniita hapa. Sasa sijui ni nini, nikajua kuna dili nyingine tofauti.
Hivi
Mimi mimba si bebi baba, naibebea sehemu gani? Mgongoni au wapi? Mimi si bebi mimba, niharibu soko bosi.
Sasha, nisikilize.
Ah, wapi?
Mungu akimpa mwanamke uzuri, inapaswa autumie vizuri uzuri wake.
Okay.
Sasa hii nafasi ya Brayo, hii nafasi ya kuutumia uzuri wako kwake, itakusaidia wewe, itanisaidia na mimi, na itasaidia marafiki zako na watu wengine.
Sasa kwa taarifa yako basi nikupe tu habari ambayo ipo ambayo siwezi nikaigeuza bosi. Mimi yani Si baby hiyo mimba. Na kama unafikiri basi mimba shibe, nenda kaifuate wewe kwa Brayo uimeze.
Sasa ukisema hivyo unanitusi alafu unanikosea. Mimi nimekuita nimekushikisha ile jambo lina umuhimu na ndio maana nikakwambia wewe unatakiwa ufanye ile jambo wewe. Katika maninja wangu wewe ni ninja.
Unataka kuninanili, umesahau konki katika makonki wako?
Hamna, wewe pia ni konki.
Bwege wewe.
Katika mwamwamba wewe ni mwamba. Yule binti hawezi michezo hii. Nisikize mimi, nafasi unaikataa utakuja kujutia maisha yako. One chance, one go.
Recho. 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 Hebu njoo kwanza, kuna kitu nataka kuongea na wewe hapa mara moja.
Unapoita kwa nguvu nikazania yule bondia amekuja tena.
Wewe unawaza tu mambo mangumi mangumi tu.
Chezea. Ehe.
Kuna kitu nataka nikuulize. Recho, wewe mtoto wa kike, si ndio?
Najua.
Hivi unapomwangalia huyu mtoto nani huyu mnamuita jina yake Sheila.
Sheila.
Sheila yeye ananipenda kweli?
Sasa hilo swala la kuuliza kabla yo.
Ujue nimekuuliza wewe swali ambalo lilitakiwa nimuulize yeye.
Nashangaa.
Unanisikia? Lakini we ni mdogo yangu, we ni damu yangu, we unanitakia kila kitu kizuri mimi, kama vile ambavyo nataka kitu kizuri kwako wewe. Sasa nimekuita nikuulize hiyo swali kwa sababu we unakaa naye muda mwingine mnakuwa mnaongea, unakuwa kuna vitu unaona. Sasa unaweza wewe ukanipa mimi ukanipa jibu zuri kuliko vile ambavyo yeye angeweza kusema. Sasa wewe ulivyokaa naye ndio maana nikakuuliza maswali yake kwamba mimi yeye ananipenda mimi kweli, ili nijue, kwa sababu nisitake kufanya vitu tofauti. Recho,
Kwa ninavyoona mpaka msichana amekubali, amekuja nyumbani kwako, amemjua dada yako, amesijui nini hivi. Msichana anakupenda. Kwanza ni kitu gani kilichofanya uulize hayo maswali?
nimeuliza hilo swali kwa sababu kuna muda mwingine mimi sipendi bubishi. Kila siku namwambia Sheila mimi nataka kumuoa yeye awe mke yangu, lakini sioni yeye kama anapenda mimi kuwa mke yangu. Ananiambia subiri, subiri, subiri. Sasa nashindwa kuelewa, kwa sababu mwanamke mwingine unavyomwambia wewe mwanamume kwamba mimi nataka kukuoa wewe, inakuwa kwake ni rahisi kukubali ili muweze kufanya maisha. Lakini sasa yeye nikimwambia ni mtu ambaye anakuwa yuko mbali mbali kabisa na kile kitu ambayo mimi namwambia. Ndio maana nimekuita nikuulize wewe kwa jinsi wewe unavyomwangalia yeye, ananipenda kweli au basi tu mimi nakuwa natomboka?
Kabla ya bwana, sasa unatumbuka nini? Sikiza nikwambie. Sheila anaonekana anakupenda, lakini kabla yao na wewe una haraka sana. Watu wanakaa miezi miaka 9, miaka 10 na kuja kuoana, wengine wanazaa mpaka watoto ndio wanakuja kuoana.
Recho, miaka 9 natafuta nini sasa? Nikifa?
Si ni mradi lakini mko pamoja.
Kuna vitu vingine unafanya haraka tu, unaweka kitu sawa nafahamika mara moja. Umeelewa? Kuliko wewe usubiri miaka 9. Sasa Recho, miaka 9 mtu anataka kuoa, unataka kuoa ng'ombe.
Kama hutajali, unipeleke sehemu tofauti tofauti, unijulishe watu tofauti tofauti hapa na pale.
Sasa nataka useme hivi, sema Lisa una mshepo mkubwa kuliko mimi.
Mungu, Lisa mimi sitaki dhambi za kununua. Hilo shepo umelitoa wapi?
Unaharibu.
Hivi Lucas huyu sijui mimi ananitafuta nini? Sijui niwaponde mawe. Ngoja niokote hili jiwe hapa chini.